Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema mpaka tukafikia hapa, tumekutana hapa na leo tuna ndugu zetu kutoka Katavi kwa mara ya kwanza wako hapa. Utawatambua tu kwa afya njema waliokuwa nayo hapa, nataka kuwaona. Kwa hiyo ni tukio jingine la michezo ya visika kwa mwaka 2023 ambalo litaanza leo. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru kwanza waandaaji na kuwapongeza washiriki wote ambao mmefika hapa kwa ajili ya michezo mbalimbali. Michezo kama alivyosema mwenzangu ni kuimarisha afya, kuleta urafiki, itatusaidia kuondoa magonjwa yale yasiyoambukiza na kadhalika. Kwa ni kitu muhimu kuondoa msongo wa mawazo, lakini pia kwa ujumla ni burudani, lakini inaleta pia hali ya undugu, uzalendo na kadhalika. Na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kwenye kusisitiza masuala ya michezo katika taasisi za serikali. Kwa hiyo hiki mnachokifanya au tunachokifanya hapa ni kitu sahihi sana. Naamini kila mtumishi anaweza kushiriki angalau mchezo mmoja. Yaani hamna mtu ambaye hawezi kucheza bao, karata, kurusha tufe, mkuki. Yaani hata aerobics hapa ameshindwa. Kwa hiyo naamini kutakuwa na mchezo hata mmoja tu ambao mtu anaweza akashiriki ili tukatanua wigo wa michezo ambayo tunakuwa nayo hapa. Ukiacha tu football na netball, labda volleyball ambayo ni michezo ambayo labda inahitaji fitness ya hali ya juu. Lakini michezo iko mingi. Kwa hiyo najua mkuu wa michezo hapa nadhani itakuwepo yote. Table tennis, badminton, michezo yote tuiwepo. Nini ile ya maandishi zote zile ziwepo. Scrabble, kila kitu. Kwa hiyo kila mtu awe na mchezo, asipate sababu ya mtu kutoshiriki michezo. Kwa hiyo niombe idara ya michezo kwa kushirikiana na kamati ya michezo itekeleze hayo, wachague wigo, waongeze hamasa, kwa sababu tuliotokeza hapa si wengi sana kama tunavyotakiwa. Kwa hiyo ili watu wengi washiriki katika michezo. Kwa hiyo natambua timu zetu zimekuwa zikishiriki matokeo mbalimbali. Nimewekewa takwimu hapa, lakini niwe muwazi tu kwamba hazivutii sana kwa sababu hatujafanya vizuri sana. Tumeenda kushiriki Shimuta lakini hatukufanya vizuri sana kwa ujumla. Nadhani timu ya netball pekee ndio ilifikia hatua ya 16 bora, yani huko ndo angalau, yani kwamba angalau tulifanya fanya hivi. Kwa hiyo hatufanyi vizuri sana, na hatufanyi vizuri kwa sababu pengine ili tufanye vizuri inabidi tuanzie hapa. Kwa hiyo kama hapa tutafanya vizuri, manake hatutafanya vizuri. Lakini katika huu mchezo wa karata tulishika nafasi, ndio hii michezo mimi ninayoitaka sasa. Kwa hiyo hii tulikuwa wa pili. Sio alishiriki. Fursa Malisa sio alishiriki. Kwa hiyo tulichukua ile. Kwa hiyo mkituwekea na sisi michezo tunaweza tukachukua ubingwa. Sio ubingwa mwingine ambao tunausubiri hapa. Na kwa wanafunzi vile vile hatujafanya vizuri sana katika michezo. Tumeshiriki katika Shimivuta na kwenyewe volleyball ndio angalau tulifanya vizuri kwa timu zote za wanawake na wanaume. Kwa hiyo hatujafanya vizuri sana, lakini pia tumeangalia kwenye Mei Mosi pia timu yetu ilikwenda, lakini nayo matokeo hayakuwa sio mazuri sana. Kwa hiyo kwa ujumla tuna nguvu kubwa tunahitaji kuwekeza kwenye michezo, kwa sababu huko nyuma chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo timu yake ilikuwa ni ya football, ilikuwa ni timu kubwa maarufu. Mwalimu Aruishi yuko wapi? Yuko wapi? Mwalimu, wanakufahamu? Wanafahamu ligi uliocheza, sio kwa wanakuona. Timu yetu ilikuwa ni timu kubwa sana, ilitoa wachezaji wakubwa kwenye nchi hii na ilishiriki ligi daraja la pili na ilikuwa imebakiza nadhani mechi moja tu ipande ligi kuu. Kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Kwa hiyo tulikuwa huko. Yaani tulikuwa tucheze na Simba na Yanga. Lakini sasa hivi ndio ilivyokuwa, ndio hali halisi. Tulipoteza mechi na RTC Kagera tukakosa, si ndio? Ndio mechi yetu ya mwisho kucheza. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa ni timu inatisha kwa hapa Tanzania. Sasa tujitahidi kama tunaweza tukarudi huko.
Asante, naitwa Masudi John Gumbwa, mkuu wa idara ya michezo. Na michezo hii kwa mwaka huu tulifungua tarehe 11 mwezi wa 10 na tunatarajia kuihitimisha tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2023. Michezo ya mwaka huu ina utofauti kidogo, ina aina yake. Imekutanisha kampasi tatu kuu, ikiwemo kampasi ya Mizengo Pinda, kampasi ya Solomon Mahlangu na hii kampasi ya Edward Moringe. Kimsingi kukutanisha watu wengi namna hii pamoja ni jambo la faraja la aina yake.
Kwa jinsi hii mimi naishukuru na kuipongeza management ya chuo kwa kuwawezesha wenzetu kutoka Mizengo Pinda na kuja kushiriki na sisi hapa. Watakuwa wamefarijika sana kutokana na swala hili. Kwa hiyo na imani kutokana na ushiriki wao huu itawavuta na naendelea kuiomba management ifikishe mahali pengine juu zaidi, ikiwezekana hawa watu waendelee kutokea hapa kila mwaka, hatimaye wao wanapata motisha ya kushiriki michezo.
Kwa majina naitwa Asha Salum Maneno, ni mtumishi wa Chuo cha Kilimo cha Sokoine SUA kwa kampasi ya Mizengo Pinda iliyopo Katavi Mpanda. Napenda kumshukuru makamu mkuu wa chuo Raphael Chibunda kwa kuleta uamsho huu wa michezo ambayo inatupa chachu sisi wafanyakazi kuwa na mahusiano mazuri. Kwa mfano kama sisi ametupa mwamsho, tumetokea Katavi mpaka Morogoro kuja kushiriki haya mashindano. Imetusaidia sana, tumekuja kubadilisha mawazo, tumebadilishana mawazo na kubadilisha hali ya hewa. Lakini pia makamu mkuu wa chuo Raphael Chibunda asichoke, siku nyingine awalete watumishi wa huku main campus, awalete pia Katavi kuja kufanya hii michezo na kutembelea mazingira na kubadilisha hali ya hewa.
Naitwa Sabina Sumwa, ni mtumishi katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kampasi ya Mizengo Pinda iliyopo mkoa Katavi Mpanda. Tunamshukuru makamu mkuu wa chuo Profesa Raphael Chibunda kwa kuanzisha mashindano haya ambayo yanatupelekea kuwa chachu katika utumishi wetu pamoja na kufahamiana kati ya kampasi ya Mizengo Pinda na kampasi nyingine zilizopo chuoni kwetu.